Eh bana, big up sana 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 washikaji zangu. Nipo na Kapteni wa Bongo Flava Tunda Man.
Yeah. Yes.
Baba vipi?
Naambia JR.
Mzee wangu. Yaani mimi nafurahishwa na kila move ambayo unayoiona.
Ndio.
Kwa kijana ambaye anayeanza mziki sasa hivi, nataka utoe kama ushauri. Afanyeje ili adumu kwenye game zaidi ya miaka 20 kama ambavyo ulivyo wewe? Afanye nini?
Ya, cha kwanza anatakiwa aendane na kasi ya mziki unaotaka. Mziki ukienda kwenye mabolingo aimbe bolingo, mziki ukienda kwenye hip hop aimbe hip hop, mziki ukienda kwenye bongo flava aimbe bongo flava. Kingine respect. Heshimu kila mtu, mdogo mkubwa. Niko na watu kwenye industry ya music, watu wako milioni, lakini unaweza kama nimegombana watu wawili tu. Unajua wao wana matatizo kabisa kabisa. Kwa hiyo kikubwa kwamba lazima uwe love, ujue kuishi na watu vizuri, kwa sababu huu ni mziki tu ambao leo kesho unaweza kuta uwimbi na mambo yako yanaendelea vizuri. Kwa point kubwa, heshimu kila mtu, heshimu mziki wako, heshimu pesa ambayo unaingiza katika mziki wako. Kuna watu waheshimu hela, ndio maana this time unakuta maneno yanakuwa mengi. Ni hilo
Hivi kutokuheshimu hela ndo kunafanya wasanii wengi sana wa zamani sasa hivi wanapitia wakati mgumu, kwa sababu ukiona wengi huoni kama hadhi yao inafanana na namna ambavyo wanavyoishi.
kabisa kabisa. Yaani mimi MO Dewji ananiambia kitu kimoja, mimi simkopeshi rafiki yangu, yaani bora uniombe tu ndio namkupa kuliko ningekukopesha, kwa sababu nikikopesha kuna vitu viwili vinanikuta, nampoteza rafiki na napoteza na hela, kwa sababu nikitaka kukudai ndio hapo sasa tunaanza maneno. Kwa point yangu, hela bila uheshimu. Mimi nakwambia wasanii wengi wa zamani tulikuwa tunapata hela kutokana na sisi kwa mamu tulikuwa tunachukua vibunda kwenye mifuko ya lailoni ile. Mimi kwa siku moja nimepita na mzee Yusufu kachukua milioni 60 akaiweka hapa.
Mzee Yusuf kabebaje milioni 60? Sitakuwa nzito sana kwa sababu milioni tu ina kama elfu kumi kumi.
Milioni 60 kwenye fuko la Lambo lile. Kipindi kile ukauza sio albamu ya VIP, sio VIP, kachukua kaeka hapa. Oh, vipi dogo zangu? Mko poa, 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 kata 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 kata. Kwa hiyo ni wasanii wa zamani tumepata hela kinoma. Kwa point kubwa kwa watu ambao wameweza kuhandle zile situations za kuwa hela mpaka sasa hivi watu wana struggle, lakini wale ambao hawajaheshimu hela sasa hivi unakuta mbwa kala mbwa.
Hivi kwa mtu kama MO Dewji, mimi nifanyeje ili niwe mshikaji wake? Kwa sababu unajua watu wengi hawaelewi umekuwaje kuwaje, watu wanazungumzia Simba tujue. Lakini sidhani kama mashabiki wote wa Simba ni rafiki zake MO Dewji, au sidhani kama wasanii wote wa Bongo Flava ambao wanaisupport Simba ni washikaji zake MO Dewji.
Sio kweli.
Watu wafanyeje ili wawe karibu na Mnene, kwa sababu Mnene amekukunjulia eh?
Alafu mimi mwenyewe sasa hata ukiniambia nimefanya ile kwa mshikaji wangu sijui. Ila ananiambia mimi wewe sio ndugu, mimi sio rafiki yako. Mimi ndugu yako. Nikamwambia sasa sikia nikwambie. Sasa hivi kwenye group la ndugu ile unganisha na hii namba. Na mimi nachangia chochote. Kwa sababu nishakuwa mwanafamilia vile.
Ndio.
Kwa hiyo ni mtu fulani hivi, kwanza yuko very peace, ni mtu ambaye mnaweza mkaongea mada yoyote. Yaani kwa sababu kweli mtu kusema swala la Simba kwa uongo, sio kama mashabiki wote wa Simba rafiki yake, sio kweli. Mimi muda mwingine naongea naye vitu ambavyo hata sio vya mpira. Yaani naongea naye vitu ambavyo havihusiani na mpira wala havihusiani na muziki.
Sasa wewe unaongea nini na tajiri kama sio Simba mshikaji wangu bwana kapteni?
Sinakwambia, au nikuoneshe
Au usinionyeshe, nataka tujue unaongea naye eti jamani, anaongea nini na tajiri kapteni kama sio Simba, Simba Day?
chatting yetu. Hamna, tunaongea vitu vingi nje. Mimi kuna biashara nitaileta kwenu. Kuna vitu mtauza Tanzania nzima.
Okay.
Hiyo biashara ameniconvince sana MO Dewji kwamba bwana fanya chochote kile. Kwa hiyo nitakuja rasmi hapa East Africa kuiulizia. Nita hiyo siji kama msanii, nakuja kama mfanyabiashara.
Kwa hiyo kuna brand ya Tunda ambayo investor mwekezaji ni mwenyewe mkubwa.
Kwa hiyo nitaanzia inakuja ambayo ni mimi na nisha sasa hivi ziko kwenye package za kuuza Tanzania nzima, na pia kuna makampuni ya usambazaji nishaongea nayo. Kwa hiyo nikija sasa hivi hapa JR siongee kama nakuja nimekula suit, siongee kama msanii. Naongea kwamba nishapita ofisini kule, nishalipia kila kitu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nikija hapa tunazungumza swala la biashara only. Tena naongea taratibu, yani kivituo ili muelewe na muweze kusupport biashara yangu.
Ni nini? Ni karanga, ni maji, ni kitu gani?
Sasa sio surprise, lakini ni kitu fulani hivi ambavyo chakula.
Ni chakula.
Lakini unakula anytime na kitu ambacho mimi nakipenda na kilaga ingia nikienda kwenye show naoga mapaketi 20 30 na hivyo, lakini sasa nikaona Kumbe inawezekana. Kwa hiyo nilivyoongea na MO Dewji nikaona kama rahisi hivi. Kumbe ukiwekeza tu milioni 70 60 hivi unaweza basi nikakuta inawezekana na nishafanya branding, nishaweka kwenye package. Yaani sasa hivi ni swala tu la promotion.
Kuna story kwamba album ya Nipe Ripoti ya Tunda Man iliuza sana. Yaani watu yale mabegi yale, sijui ndio siku hiyo alikutana na Mzee Yusufu anaondoka na yeye na mabegi na yeye akaenda kuchukua la kwake kwa Muhindi pale.
Nimeenda kuchukua langu.
Ilikuwaje album yako? Wanasema iliuza sana.
Ya, ile albamu iliuza, lakini ile albamu tulikuwa tunagawana kwa watu watatu. Ile album kwa sababu ile Nipe Ripoti nilivyoitoa, Muhindi akaitaka ile album yake. Kwa mimi sina package ya nyimbo nyingi ambazo nazo. Kwa hiyo tukachukua na ngoma za Spark. Kwa hiyo album ilikuwa kama mimi na Spark, lakini tulikuwa tunagawiwa mimi, Abdu Bonge pamoja na Spark.
Na Spark.
Kwa hiyo ikipatikana milioni 30, 10 yangu, 10 ya Spark, 10 ya Abdu Bonge. Ikipatikana 20, tunagawa hivyo hivyo nusu kwa nusu kwa nusu kwa nusu kwa nusu kwa nusu kwa nusu. Kwa hiyo pointi kubwa ni kwamba ile albamu kweli, mimi gari yangu ya kwanza kumiliki RAV4 nilinunua kwenye hela ya Nipe Ripoti.
Ya albamu Nipe Ripoti.
Yes. Kwa hiyo kuna kipindi Spark alisema kwamba mimi gari sijui nilipewa, sijui kuna bosi alikuja akatoa gari. Kwa hiyo yeye kwa sababu kwa mtu mwenye gari, kwa hiyo akaniachia mimi gari, basi tunaendesha tu, mimi sina mpango wa gari. Nilisikitika sana kwa sababu unajua uongo unakuwa uishi. Lakini reality nafikiri Abdu Bonge amekufa, lakini yule alinunulia gari ni yupo. Tulikuwa tunawekeza sisi. Nikiwa nikipata labda milioni 6 nampeleka 2, 4 na tunafanya mambo yangu. Nikipata hii nampelekeza hii, mpaka hela ya gari imetimia. Nimeenda kuchukua gari, nimejamaa akatuuzia gari, ndio gari yangu ya kwanza hiyo.
Kitu cha mwisho leo, ile ngoma ya Hali Yangu Mbaya ile ilionekana kama starehe ya Feruzi, kwa maana ya vile ambavyo ilivyokuwa inazungumza mle ndani, inazungumzia masuala ya ukimwi na nini. Na unajua kuna hiyo time Tunda alikuwa anaonekana kama anamfuata Feruzi. Ni ilikuwa ni inspiration kutoka pale.
Ya, ile ngoma idea ilikuwa kama ya Feruzi. Lakini nilijaribu kama nyimbo za Nakupenda ziko nyingi sana au nyimbo za mama ziko nyingi sana. Lakini kibaya ni kwa sitaki melody zifanane wala beats zifanane. That's why nimetoa ile idea kama kwa sababu ile sisi kipindi kile tulifanya sana my inspiration, au sio? Kwa hiyo nikafanya ile ngoma kwa sababu tu ile idea pia ilikuwa ni chanzo cha ile idea. Kwa hiyo nilifanya kwa sababu nilikuwa naona na ngoma ambayo imekuja kupendwa mpaka leo, naamini kwamba nikienda kwenye show za watu, mtu ananiambia baba yangu mbaya, mtu anaiomba kwenye show, leo muda mwingine hata haipo katika playlist zangu. Kwa hiyo ni kwamba ni kweli Feruzi ameniconvince sana kuimba Hali Yangu Mbaya, siwezi kukataa hilo.
Hivi unaamini kwa nini Yanga atafunga Simba mechi ijayo?
Kwa sababu Yanga wamejipanga, Simba hajajipanga.
Kweli?
Yes.
Kwa hiyo yani mwezi wa tatu hauna kabisa matumaini na chama lako. Yaani unaona kabisa sisi yani oya, ngamia ameelekea kibla amelala.
Na mpira bwana Jehara, mpira mchezo wa wazi bwana. Asikwambie mtu. Si ndio? Kwa hiyo mpira unaonekana. Sisi tunaona hivi tunacheza na timu ndogo tunapata tabu. Sasa timu ambayo imejipanga. Sio umeelewa point yangu.
Ndio.
Kwa point kubwa ni kwamba tuache maneno maneno. Yaani tunataka tutengeneze timu ya kushindani ili hata leo ukiniuliza swali bwana vipi Yanga nakufunga ama wewe haiwezekani kwa sababu nina timu ya ushindani. Kwa this time mimi sina timu ya ushindani, nina timu lakini sio ya ushindani. Kwa hiyo nataka tupate watu viongozi wajitafakari, tupate timu ya ushindani ambayo anaweza kupendeza. Kuna kipindi ambayo ulikuwa hata swali wote kuniuliza. Kwa sababu unaamini kwamba timu ya Simba na timu ya ushindani, anakuja Al Ahly hapa anafungwa, anakuja Sudi Express de Tunisia anafungwa, anakuja Sunani hapa anafungwa.
Ndio.
Kwa hiyo point kubwa kwamba sasa hivi Simba haina timu ya ushindani. Kwa hiyo inatafuta tu maneno mengi lakini hakuna chochote. Tunataka tutafute timu ya ushindani tukashindane. Sio unaelewa? Kwa hiyo lazima tuwe na viongozi ambao wanajua mpira, wanajua nini timu yetu inakosa, nini ina nani. Yanga ilikuwa timu fulani hivi haijielewi. Lakini watu kila siku golia tu na kuna Kindoki amepita kina nani wakachomoa kipa bwana Diarra cover hapo. Kapatikana kipa namba 2 ya Okwasi Joe namba 3 sio nani nani, yani wakawa na shift kidogo kidogo mpaka imefika hatua imekuwa timu strong ambayo inaweza kushindana na mtu yoyote. Watafungwa, kufungwa ipo katika mchezo, lakini unafungwa lakini umepambana vipi? Kwa sisi hapa timu Simba sasa hivi kwanza Hata tujui nini tunachokitaka.
Hatujui tena nini tunachokitaka mzee.
Yes, kwa sababu gani nikwambie? Kuna kipindi hapa tumemfukuza Baleke ana goli 7, tumemfukuza Nafili ana goli 4, sio goli 3. Tukamleta nani yule Fredi na mwenzake yule nani yule refu Jobe. Yaani tumeleta watu ambao ni yani tumechukua tumetoa fadhali, tumekuja kuchukua tupotelea mbali. Yaani kuanzia pale sisi tukawa tujielewe. Yaani sasa sijui sisi tunataka nini yani. Sasa tukamchukua mtu akaja miezi 6 tumchukua, hadi kuna mtu aliniuma wewe huyo.
Nani?
Anaitwa nani yule jamaa yule? Da. Alisajiliwa Simba anaitwa nani yule bwana namba 6 mguu wa kushoto yule.
Alienda South Africa yule fundi sana yule mtoto yule, kipindi cha kina Miquissone alikuwa yuko chini pale.
Yuko chini pale.
Jina limenitoka.
Wamemtoa wamempeka. Yaani mchezaji mzuri wanamtoa, wanachukua Garasa, wanatuletea sisi Simba. Kwa sisi sisi kutokuchukua Magarasa, wala kuchukua nini? Sasa hivi watu wanaangalia sasa hivi kipindi cha usajili mpaka tarehe 30. Watu wanaangalia watu ambao wamefanya vizuri AFCON na kwenye timu zao. Sisi hapa tunaangalia mchezaji kapata kaza vizuri prison tunamleta. Yaani sisi mimi nakwambia ipo siku mimi nitaenda pale kwa wale viongozi pale, yaani mimi nakwambia nitafanya tanda jela. Tafanya vurugu pale.
Wa kapteni, asante sana brother. Asante sana.
Wallah.
Eh bana, all love.